Honorable William Samoei Ruto, Deputy President, Honorable Rigathi Gachagua, Madam Governor Susan Kihika, CS Education and all protocols observed. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, asante sana kwa kurudi hapa. Tulikuja hapa kutafuta kura, wakakuahidi na wakupatia yote yote yote. Watu wa Elementaita mlifanya kazi ya maana sana. Pia nipongeze Mheshimiwa Wangare kwa sababu mahali niliwaachia ameshikilia na akaenda zaidi. Your Excellency, this was Naivasha. Nilikuwa na rafiki moja nilialika before we got CDF. Nikamwambia niko na harambee shule inaitwa Munanda na Munanda ni hapa. Akawa guest of honor. Na kwa sababu nimemwambia harambee iko Naivasha, alifika Naivasha saa 6. Sasa mimi nampigia simu namuelezea mahali niko, hakukuwa Google Maps saa hiyo. Alipofika hapa saa 10 akaniuliza, sisi hii ni Naivasha gani umenileta? Kwa sababu ilikuwa inatoka flyover mpaka STEM Hotel. So these people, I know them and they are good people and they are thankful that you are here. Your Excellency, umeambiwa mambo ya barabara. Wangare, ungewaambia President, hii barabara ikienda hivi itashikana na yangu na Your Excellency, ile tunaongea ya kwenda Maela ni hiyo. Ndio twende pale. Kwa hivyo hii barabara ukiwekea pesa utakuwa umefungua. There was a designed tourism circuit ambayo inaunganisha all the tourism institutions around here. Tafadhali tutakuja ofisi tuongee, lakini hii ni ya maana sana kwa sababu itashika hiyo ya Maela ambayo umetuahidi siku yote siku yote. Otherwise ushikilie Wangare. Wangare ni shupavu ni. Na gavana wetu je? Si ndio? Nakuru tunaitwa Nakuru Girls, si ndio? Kwa hivyo msitoe girls, wacha girls tuendelee. Asanteni sana.
Your Excellency, to represent the boy child kwa hii kaunti yetu, nataka tumkaribishe Honorable Gikaria. Hata tukiweka posta anapiga nduru, anasema tumeweka wamama juu kwa posta. Wacha na yeye atusalimie.
Asante sana my dear sister Wangare. Watu wa Elementaita, God is good all the time. Asante sana. Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, ndugu yetu the truthful man Riggy G ambaye amekuja na yeye siku ya leo. Tumemsahau ndugu yetu ambaye anatusaidia sana pale bungeni, the majority leader kule bungeni, ndugu yetu Kimani Ichung'wah ambaye yuko hapa na sisi. So ninasema ni asante kwa sababu, and of course our very able governor Madam Susan Kihika. Ni kweli hawa warembo wametukalia, lakini tunajipanga, si namna hiyo. Dada yetu hapa madam, tunamwita Madam Speaker, saa akinipigia simu kitu ya kwanza mimi husimama na kuanza kuitika kwa nguvu, kwa sababu yeye she's, na nishukuru sana rais, katika muhula huu tangu tupate independence Nakuru County tumeshikiliwa na rais wetu kwa njia kubwa sana. And I want to thank you, our president, for the good work that you've done, and particularly kuappoint watu ya Nakuru. Watu walikuwa wakiona kama hatuwezi, kumbe tunaweza. Tuko na waziri ametupatia ambaye ni ndugu yetu Bwana Zack Njeru, na tunashukuru sana. Kwa mara ya kwanza tumepata madamu huyu amekuwa spika wa bunge. Huyu madamu usimuone tu namna hii, na uwaga anatunyongea sana kule bungeni, anakataa kutupea nafasi. Sisi ni watu ya Nakuru, mpaka nasumbua, lakini bado ananikalia ngumu. Sasa nataka mnipatie lugha mzuri vile naweza muongelesha, ndio anipeage nafasi ya kuongea bungeni.
And I want to thank you, my dear sister, for the good work that you've done. Hii shule ambayo imewekwa hapa ni thibitisho ya kwamba hamkufanya makosa kuweka dada yetu. Tunajua Susan, tulipokuwa tukikuja hapa, na yeye anaelewa maneno ya hapa kwa ndani kabisa. And we want to thank our dear sister for the good work ambayo imefanya. Ninajua kuna mahali moja atakagi niseme, na nitasema hivi, Rais, mashida ya Kenya, Rais, wewe ndio unaijua. Kuna msemo ilikuwa ikienda hapa Nakuru County ati jibu sijui ni nani. Lakini sisi katika nchi yetu na nchi ya hapa kwetu hapa Nakuru County tunajua Susan anaweza. Alafu majibu yote tunajua jibu ya maswali yote ya Kenya iko na rais wetu kwa mambo matatu. Ya kwanza, every day mtu yote akiamka, shida za kwanza tatu: ajira, mambo ya employment, magonjwa na mambo ambayo inatutatiza, na ya tatu ni mambo ya shule. Kia kwanza niseme, Rais, juzi umetoa mwelekeo na tunaomba principals wetu wa mashule tafadhali. Jana hata nilikumbusha mmoja, wewe ulisikiza rais wetu akipeana instruction ya kwamba usiende kutoza wazazi hata shilingi moja juu ya ile ambayo imewekwa na ministry. And I want to thank wa Maria kwa kutoa hiyo maneno na kusema, Rais, hiyo kitu ambayo directive ulitoa itasaidia watoto wetu wengi wanakosa kwenda kwa mashule kwa sababu ya kuitishwa ada juu ya ile ambaye ministry imetuwekea. I want to thank you for the directive. Juzi pia ukatuletea jibu ya mambo ya hospitali, na hakuna kitu ambaye Martha najua kwa ofisi yako yangu na mjumbe wote ama MCA, mambo ya hospitali, ugonjwa umetupunguzia, alafu watu wengine wanakimbia kotini kwenda kusimamisha yule ambaye anatembea na gari ya serikali ambayo wewe unalipa, anakaa nyumba ya serikali ambayo wewe unalipa, anaenda kutibiwa na pesa ambayo wewe umetoa kwa sababu hako na ile skimu ya mambo ya hospitali, lakini hataki hustler ambaye rais amepunguza kutoka 500 to only 300, anaenda kule kotini. But I want to thank mama yetu Martha, Martha anaitwa Martha Karua, hapana Martha Karua anaitwaje? Martha Koome, kwa sababu amekubali, amesikiza mwito wa rais ambayo wamekuja kufanya nini. Ya mwisho ni mambo ya manyumba. Hii TTI, vijana wa Gilgil, tafadhali wa hapa Elementaita, make use of this facility for only 6 months, then utaona matokeo ya wewe kuingia kwa hii. For those short courses ambaye ndugu yetu rais wetu ametuletea mambo ya nyumba, na hii mambo ya nyumba inatoa mambo ajira kwa kwetu pale. Niko na miradi miwili ya manyumba. Saa hii crime ikateremka to zero, ambaye kwetu ilikuwa ni mbaya zaidi, kwa sababu watu walienda kiti wakapata hiyo, wameletewa manyumba, wanapata ajira kutoka. And I want to thank the majority leader. Alijibu hao watu ambayo wanaenda kotini, kwa sababu kwa nini jaji aende kutoa? Imagine anaenda anasimamisha mambo ya manyumba ati hakuna public participation. Alafu rais akapiga ukarabati kupitia kwa Ichung'wah kule, tukaweka public participation. Tena jaji anaenda anasimamisha public participation ambayo wamesema ilikosa siku ya kwanza. Kuna haki kweli? Ati ukiwa lazima uwe na kakitu kwa mfuko ndio uende upate haki kotini. I want to thank you, President, for the leadership ambayo umechukua. Endelea kutushikilia pale, sisi tutaendelea kushikia huku, and we want to promise you, rais wetu, hatutakubali mtu aendelee kunyanyasa ama kugandamiza miradi ambayo umeleta katika nchi hii. We want to thank you kwa sababu watoto yangu sasa wanapata ajira every day, kila siku akiamka wanapata. Na hiyo mambo ya hospitali tujaribu kusaidia rais wetu. Tuko na sheria leta mpya ambayo leta bungeni kupitia kwa Ichung'wah, tukapitisha sheria 4 za mambo ya hospitali, ambaye yule ambaye hapati matibabu kabisa, ati ukienda uende uambiwe sijui nini, ati mpaka utoe pesa, hiyo kadi peke yake itakutosha. Mimi nikatwe pesa mingi na Martha so that the other people ambaye ni wa chini wapate. I want to thank you na Mungu akubariki. Na unipeage nafasi huko bungeni, si ndio? Ndio tuweze mbele ya promise mimi hapa mbele ya watu.
Gikaria, unafika mapema ndo una clock in mapema. Nataka tuongeleshwe na Mama County. Mko tayari? Mheshimiwa Liza Chelule.
Rais wetu wa taifa la Kenya, Mheshimiwa Ruto, Na deputy wetu Bwana Rigathi na uongozi yetu ya taifa tukiongozwa na Ichung'wah na Osoro ambaye wako hapa, viongozi wote MCAs, wajumbe ambaye tumefika hapa na hata viongozi ya kanisa na wananchi wote wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachukua hii nafasi kushukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa. Sisi kama wananchi wa Kenya tunashukuru sana kwa kura zenu ambaye mlitupatia. Nashukuru sana President na Deputy President walitushikilia wakati tulipokuwa tukizunguka kuomba kura. Ninashukuru sana na nina furaha sana kusimama mbele yenu kusema asanteni wananchi wote ambaye wamefika hapa kwa kura zenu. Tutasimama pamoja, tukae kwa njia ya amani, tukae kwa njia ya umoja, sababu hiyo ndio itakuwa itatusaidia kwa uongozi. Kwa hayo machache ninasema asante sana. Mother, na kushukuru, I really congratulate you. Na ninasema asanteni sana kwa wananchi wa Gilgil kuchagua Mother. Huyu msichana ametuongoza katika bunge pale, yeye ndio deputy speaker wetu na amefanya kazi mzuri. Na asante sana kwa kusimamia mradi kama huu ambaye watoto wetu watafaidika. Mimi kama mama county na kuanga na basari kidogo kwa ofisi yangu, kwa hivyo nitatoa basari ya watoto 10 hapa. Asanteni.
Asante sana Mama County. Gilgil oye! Gilgil oye! Hebu nione kwa mkono Gilgil oye! Asante sana. Sasa nataka tusonge tuende Embu. Nataka nimkaribishe mbunge wa Runyenjes, the only Mokorino in the house. Huyu huwezi mkosa, ukikaa kwa speaker unamuona. Mpigieni makofi anapotuzungumzia.
Asante sana Mheshimiwa Rais pamoja na naibu wako na viongozi wote ambao mko hapa na wananchi wa hapa Gilgil. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mushangi, mimi ndio mbunge wa huko Runyenjes na niko na furaha sana kuja hapa kushirikiana na nyinyi kwa hii maendeleo. Nataka nimshukuru Rais kwa sababu Mr. President, you have been very focused and consistent on the issue of empowering our young people through these technical institutions. Hata wakati ulikuwa naibu wa rais, tulikuwa tunakuona kila wakati ukifungua hizi shule, na ni shule ambazo zinakuja kusaidia vijana wetu sana. Nataka nishukuru pia mbunge wenu hapa Mheshimiwa Martha, kwa sababu ni mama wa bidii mingi sana, na kila wakati tukiwa bunge, wakati mwingine huwa anamchokoza kwa sababu kila wakati anaongea mambo ya Gilgil. Sasa wakati mwingine namuuliza, kwani mambo ya Gilgil ndio tutakuwa tunaongea kila wakati? Kwa sababu sijui maji, sijui barabara, sijui nini, kila kitu wanataka ikuje hapa Gilgil. Sijui kama ni nyinyi huwa mnamwambia aseme hiyo maneno. Sasa kazi yako mheshimiwa ni nzuri na uendelee vivyo hivyo. Sasa kwenu vijana ambao mko hapa na hasa wale ambao mlimaliza form 4, wacheni kutafuta kazi na certificate ya form 4. Ingieni shule kama hii, soma welding, soma mbia salonist, soma electrical, soma engineering, mason. Sasa hiyo ndio itakuja kukusaidia. Acquire that training so that you be employable. And Mr. President, as the chair of the Labor Committee in Parliament, I want to thank you because every time you've gone out of the country, huwa unarudi nyumbani na mambo zaidi ya mawili. One, investments for our country. And two, opportunities for young people to go and work abroad. Wale mnaenda huko nje, lazima uwe na hii training. Wale ambao hamkupata nafasi ya kuingia university, nyinyi wote ingieni hapa, acquire your skill na utajisaidia na utakuwa sawa. Kwa hivyo sitaki nizidi hapo, nasema Mungu awabariki sana, tuko pamoja. Asante.
Makofi kwa Karemba. Tunakaribia kufunga, tusikize rais. Si mnangojea rais? Mnangojea rais kabisa? Mnangojea kusikia Riggy G?
Na sababu mimi hapa nataka kuondokea Your Excellency, nataka of course na governor. Nataka Your Excellency, nataka nichukue nafasi hii nikushukuru kwa kuonyesha uongozi. Sisi wote tunatumikia wananchi who are the same people. The legislature, the executive and the judiciary. Na sisi wenyewe sababu umekutana na mdosi wetu anajulikana kama Moses Masika Wetangula daktari. Sisi tuwajibike, tumalize ufisadi kwenye bunge, county assemblies nao wamalize, vile vile kwa executive na vile vile kwa judiciary. Na Your Excellency, ile kitu umefanya ni kuita watu wote pamoja, sababu lazima ukuwe kiongozi na umeonyesha uongozi. Hauwezi ukasema upande moja ukuwe unawajibika na wengine usiwajibike. Sisi wote lazima tuwajibike na tusupport wewe kwa agenda yako ya kuboresha hii nchi yetu, Your Excellency. Sababu sitarudi hapa, nataka nikushukuru sana Your Excellency. Umesikia maombi ambayo tuko nayo hapa. Wale watoto wetu wanatoka Malewa West, wale wanatoka Morindat, wale wanatoka Eburu Mbaruku, wale wanatoka town, wakija masomo hapa hakuna vyumba vya kulala. Na ukikubali tuweke hostels hapa Your Excellency, tutakuwa tunasaidiana, sababu hata hawa vijana wa hapa ndo watajenga vile walijenga hapa. Tuhakikishe kwamba hao watoto tukiwalipia, sababu wengi wanatoka chini, wanaweza kusoma hapa, akienda attachment anarudi. Na sisi tutapiga jeki Your Excellency through CDF, sababu hatulegei kwa kazi, na wewe yako najua utatufanyia kitu ukitoka hapa. Si ni hivyo watu wangu? Eti gwadakwa, si itakuwa sawa? Sasa nataka tuende kule Kisii. Mko tayari? Kuna yule jamaa ambaye anaitwa kinara kwenye bunge ama chief whip. Huyu wakati tunafanya mikakati ya serikali, yeye ndo kazi yake kuhakikisha kwamba kila mbunge amefika kwenye bunge, na yeye ndo ameshikilia Kenya Kwanza upande wa Kisii. Mnataka kuona huyu kijana? Mnataka kumuona? Anatoka South Mugirango constituency. Akimaliza Bwana Osoro atatualikia kinara wa walio wengi kwenye bunge ambaye ni Kimani Ichung'wah, na after Kimani Ichung'wah naye atamwalika gavana wa jimbo hili Susan Kihika aweze kutuongelesha. Wapi makofi ya Osoro?
Asante sana Mheshimiwa Martha Wangari. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency Deputy President, Your Excellency Governor wa Nakuru na viongozi wote wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane hewani kama mnatuona sisi wote. Asante sana. Your Excellency, tumekuja hapa kwa sababu ya mwaliko wa Mheshimiwa Martha Wangari. Nichukue kwanza fursa hii kucongratulate watu ya Gilgil kwa kumchagua mama shupavu, mama mwerevu, mama ambaye anajua kazi, mama anajua kunetwork. Mimi nimetoka sehemu ya Kisii kule deep hadi mpaka hapa, although nilipotea njia. Mheshimiwa Martha, ulinieleza ya kwamba okay, asante Mheshimiwa Martha, wakati uliniambia ni Gilgil, mimi nilifikiria ni Gilgil Town. Nikafika Gilgil Town, kila mtu nikimuuliza ananiambia ni hapa mbele tu, ni hapa mbele. Hapa mbele ikanichukua 3 hours kufika mahali hapa. Na kwanza ni kucongratulate kwanza kwa sababu hii program wabunge wengi ama viongozi wengi wakipewa fursa kama hii wangeiweka kwenye town. Mimi wakati nimetumia 3 hours kufika hapa na hiyo njia, na mimi nakubaliana na wewe vile umeomba Mheshimiwa Rais, enyewe hiyo barabara ni mbaya ya kufika hii sehemu. Enyewe hiyo ni ukweli kwa sababu imenichukua 3 hours. Na ujue nimekuja na ile mashine kidogo ni kubwa kidogo. Sasa hiyo mtu mwingine anatumia pikipiki anafika aje namna hii? Sasa unapata pengine inakuwa safari ngumu kufika hii sehemu. Kwa hivyo Mheshimiwa Martha, congratulations kwa hii project ambayo umejenga na umeijenga reserve ndani kabisa, ndio watu wa hii area pia waweze kupata. Tuwashukuru pia mmemchagua mara ya pili kule bungeni. Yeye ni mtu mkali sana, anajua kuzungumza Kizungu, anajua kuzungumza Kiswahili, anajua kunetwork, alafu yeye ni speaker. Sasa watu wengine usahau, wanasema Madam Speaker sir, hawajui kumuita Madam Speaker. Kwa hivyo congratulations watu wa Gilgil. Ya pili na ya mwisho, Your Excellency Rais, the era of people or leaders speaking at each other iliisha na hiyo era ya serikali ya kitambo. Wakati tunakosana, wakati tunakuwa na maoni tofauti, Era ambayo tuko nayo sasa hivi is speaking with each other. Ukiangalia vizuri utakumbuka kwamba umeona viongozi wa upinzani wakikashifu sana ya kwamba wewe ulikutana na viongozi wengine jana State House, ulikutana na Chief Justice, ulikutana na Speaker. Viongozi wa upinzani wanapinga hata hiyo. Tunataka kuambia viongozi wa upinzani kwamba ni ukweli kazi yenu ni kupinga, lakini msipinge kila kitu. Sio zote za kupingwa. Nyumba zikijengwa mnapinga, barabara zikilimwa mnapinga, watu wakizungumziana mnapinga. Sasa mnataka nini? Tuache kuzungumza, tuanze, I mean, we stop the president aache kuzungumza na viongozi, aanze kufanya vile serikali ya kitambo ilikuwa inafanya, ya kwamba ukikosea kidogo, wakati maoni inakuwa tofauti, unanyang'anywa askari, unakatiwa budget, unafukuzwa, unashikwa, unawekwa ndani. Mheshimiwa Rais ameraise issue ya corruption in the judiciary. Badala yake kusema kutumia sheria vibaya, kutumia nguvu vibaya ya kwamba aseme tutakatia hawa funds ama tutawanyang'anya polisi, akasema we sit down and talk. Na hii corruption in the judiciary is real. Hata leo hapa Nakuru mahali tuko leo sasa hivi, jana kulikuwa na watu ambao wameshtakiwa for fraud hapa Nakuru County, watu ambao wamegrab shamba alafu wameenda wamefake documents, wamefanya fraud, wamefanya forgery, wameshikwa na polisi, wamepelekwa kotini kwa sababu waligrab shamba wakaweka hospitali inaitwa sijui War Memorial. Wameshikwa na hiyo koti, wamepelekwa kule, wamewekwa kwa dock. Koti imesema wamechukua plea. Haya, leo hao watu wameenda hiyo koti, hiyo hiyo koti, kwa sababu wako na pesa, wameenda wamepata order ya kusema kwamba hata kama hizi documents zenu ni forgery, mfunguliwe hiyo hospitali, kwa sababu wako na pesa, kwa sababu pengine ni wazungu, kwa sababu pengine ni watu wakubwa. Sasa jana yule mtu ambaye alishikwa akashtakiwa for fraud na leo amepewa order ya kuendelea kule mbele. Sasa tukiuliza namna hiyo, tukiambiwa sasa kuna maneno ya corruption kule kotini, mnasema ya kwamba tusizungumze namna hiyo. Mheshimiwa Rais akiambia Chief Justice corruption iko kule, amtake tena tuseme namna hiyo. There is no way we can move this country kama hatuwezi simamisha hiyo corruption ambayo iko kule judiciary. Hata hii barabara ambayo mnasema ijengwe, mtu ataenda kotini tu alipe, aseme hii barabara imepita kwangu, kando ya kwangu, apate order, akuje aseme ya kwamba barabara isilimwe. Hivyo ndio wamefanya the other counties kila mahali. Hata hii maneno mnasema ya housing ambayo tumeanza kufanya, hii mjengo imejengwa na vijana. Kuna mtu wa kutengeneza stima, kuna mtu wa kuweka floor, au ni vijana wamefanya kazi. Mtu anaenda kotini, ana bribe judge, anapata order ya hiyo area ya Kisumu ya kusimamisha mjengo ambayo inajengwa Nakuru. Sasa order inatumika kutoka Kisumu inasimamisha mjengo ya Nakuru because of corruption. Your Excellency, some of these illegal orders should not be obeyed, should not be followed. Order ya kusimamisha vitu ambazo zinasaidia mwananchi, mimi nakubaliana na wewe, we ignore them, sisi tuendelee kufanya kazi pamoja bila upendeleo yoyote. Kwa hivyo, Your Excellency, sitaki kusema mengi, nishukuru tena watu ya Nakuru kwa sababu mimi nimeangalia vizuri nikaona mimi ningezaliwa Nakuru, wakati nimeona Gikaria amesimama hapo akiwa almost like a lone ranger, ako tu na viongozi wachache wanaume, nikasema ningezaliwa hii Nakuru pengine singechaguliwa kama mbunge, kwa sababu hapa nyinyi mnapenda wamama, sijui kwa nini mnapenda kuchagua wamama, lakini nikitazama hapa nione kazi hawa wamama wanafanya, women, I mean, women who are elected Nakuru County, uangalie mbunge wenu wa hii sehemu kazi amefanya, uangalie gavana wenu wa hii sehemu kazi anafanya, mpaka anawekwa top 10 katika nchi yetu ya Kenya. Ai, enyewe endeleeni kuchagua wamama vile mnaendelea kuchagua, kwa sababu mnajua kazi. Kwa hayo mengi na machache, niruhusu sasa nimkaribishe kiongozi wa walio wengi bungeni, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Asante Mheshimiwa Osoro, Mheshimiwa Rais, naibu wetu wa rais na watu wa Gilgil, hamjambo? Muriega. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa mwingi wa maneno, lakini kwanza ukinikubalia, watu wa Gilgil Hii shule ambayo Mheshimiwa Rais ametufungulia na ambayo mama Mheshimiwa Martha wametujengea, tumeona iko na idadi ya 91 students, watoto 91. Na Mheshimiwa Rais, umekuwa ukiwaambia Wakenya, hasa vijana wetu, umetembea nchi nyingi za kigeni kutafuta ajira ya vijana. Niwaulize tu vijana wa hapa Gilgil na hapa Elementaita that 91 students, hii shule iko na capacity ya kuchukua watoto hata 1000. Na hizo nafasi za kazi ambazo rais anasema ziko Ujerumani ni mechanics ambao na electrical engineers and technicians ambao watafanya courses hapa. Ni watu ambao watakuwa na technical skills hizo ambazo unasikia rais akitangaza, zimewekwa kwa mitandao na kwa magazeti. Nafasi za kazi nyingi ziko nje, zingine kama hao vijana wanasoma ICT kwa ICT hub hapa, kazi ambazo wataweza kufanyia hata hapa kijijini Elementaita, na wawe na kazi wanapata pesa in dollars huko nje. So nianze tu kwa hiyo kuwauliza vijana, mkubali kujisajili wengi, muingie kwa hii shule ili iwe kwa manufaa kwenyu. Your Excellency, nimesikia yale yamesemwa. Najua Osoro ni wakili mchanga kidogo na najua ako na kesi mingi mahakamani, lakini nikushukuru Rais sababu jana wewe na kiongozi wa mahakama, Her Ladyship the Chief Justice, kiongozi wetu wa bunge Spika Wetangula na Spika Kingi, mlifanya mkutano wa dharura na mkakubaliana vile sisi wote wa Kenya tumekubaliana ya kuwa janga la ufisadi limo kwa nchi yetu, na mmetuambia kwa siku chache zijazo idara zote za serikali, idara ya mahakama, bunge, executive yenye unaongoza, tuweke mikakati ya kuhakikisha ya kuwa ufisadi umetolewa kwa kazi ya umma na nchi yetu. Na Mheshimiwa Rais, nikushukuru na nikuhakikishie ya kuwa sisi katika bunge, ile mambo yote ambayo itahitajika tufanye kama wabunge kusaidia kwa vita dhidi ya ufisadi, sisi kwa bunge tumo tayari na tutakuwa tayari, ili kama ni sheria inahitaji kubadilishwa tutabadilisha. Kama kuna policy or administrative reforms zitahitajika, tuko tayari kuhakikisha ya kuwa hayo yote yamefanyika. Wale unasikia Mheshimiwa Rais wakipinga sisi tukiongea mambo ya ufisadi, nataka nikuambie usiwasikize. Wale ni watu ambao wamekuwa wakinufaika na ufisadi. Hata hao Osoro wanasema, wale ulisikia jana wakipinga huo mkutano ni wale ambao wamekuwa wakinufaika na ufisadi na mambo ya kuteka nyara uchumi na nchi yetu kupitia ufisadi. Therefore, Your Excellency, let me just encourage you and congratulate you, Her Ladyship the Chief Justice and our speakers in Parliament for the meeting that you had yesterday. And Your Excellency, since we are now all agreed as Kenyans that corruption, state capture are a danger not just to us as a nation today, but even to future generations, that corruption remains the single most threat to our nation's welfare, Your Excellency. We want to thank you for convening the meeting that the judiciary requested. And you are all agreed. Those in the judiciary now agree that corruption is a problem. Those of us in the legislature agree that we have a problem of corruption in Kenya. Those of you, Your Excellency, serving under your leadership in the executive, you have also considered that indeed corruption is a cancer that we must deal with. I want to give you the highest assurance, Your Excellency, as your majority leader in the National Assembly, that whatever policy, administrative or legislative interventions that you require from Parliament, we shall be at the forefront of ensuring that those administrative policy or legislative reforms are enacted to help us deal with the cancer and scourge of corruption and state capture in this country. Your Excellency, don't worry about those who are making noise at you, that you agreed at the request of our judiciary to convene a meeting to discuss the question of corruption. Your Excellency, those who are opposed to this discussion are beneficiaries of corruption and state capture, past state capture in this country. And Your Excellency, since you have told us that we must, within a few days or in a month or so, be able to have immediate short-term and long-term interventions. Your Excellency, unajua, I have a small proposal that I will be bringing to the table, that in the medium term to the long term, for this country to be able to address the question of corruption, we must institute a state capture commission that we will deal decisively with how people who hold offices in this country use their offices to capture the state and perpetuate corruption as a norm or as a way of life in public office, Your Excellency. I will therefore be presenting proposals, Your Excellency, be it to the executive, to the judiciary, and even to Parliament.